Habari za muda huu ndugu zangu, mimi naitwa Humphrey Polepole, ndugu yenu, nakuja kuwakumbusha kwamba leo tarehe 31 ya mwezi Julai ya mwaka 2025, siku ya Alhamisi, panapo majaliwa saa 2 kamili usiku, ninazungumza na umma wa Tanzania. Hii itakuwa hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutoa barua nilimwandikia Mheshimiwa Rais ya kujiuzuru nafasi zangu zote kwenye serikali. Hatua ya pili nilifanya mkutano na wanahabari tarehe 18. Hatua ya tatu ninaendelea kujenga hoja kuhusu umuhimu wa Chama cha Mapinduzi kuzingatia katiba, kanuni na desturi zetu nzuri tunapokuwa tumefika katika mwaka wa kufanya mabadiliko ya uongozi kwa wanachama wetu tunaowapeleka katika kugombea nafasi za dola, nafasi ya urais. Sasa hiyo ni rai yangu kubwa, na leo nitakwenda hatua moja mbele, nitaeleza kwa ushahidi kwamba kwa nini ni muhimu tufanye mabadiliko haya. Hii ninaisema kwa uzoefu wangu, lakini pia kwa kusikiliza umma, na kila mtu anaweza akasikiliza umma na akatoa hukumu yake mwenyewe, lakini ni muhimu sana. Na ninasema pia turekebishe yale ambayo tumeyakosea, na hasa katika kuwapata wagombea wetu wa urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kosa ambalo tulilifanya katika mkutano mkuu wa mwezi Januari mwaka 2025, mwaka huu. Na niwatie moyo viongozi wetu kwamba kukosolewa si dhambi na wasijisikie vibaya. Fungu la 59 la mwongozo wa chama wa mwaka 81 ambao ni sehemu ya misingi ya chama chetu inasema kukosoa, kujikosoa na kukosoana ni jambo muhimu kwenye chama chetu, na hasa tunapowakosoa viongozi hawatakiwi kukasirika, imetumika lugha ya kununa, bali wanatakiwa kujirekebisha. Niwatie moyo wasiangalie nani ameleta ukosoaji, wakitazame Chama cha Mapinduzi, watazame nchi na taifa letu. Sasa mtu mmoja anasema vipi wasiposikiliza? Mimi nasema hivi, kuna pande mbili. Huko upande mmoja niko mimi, kwa kweli niko mimi, na upande wa pili wako viongozi wetu wanaotaka kufanya uamuzi. Katika upande wao wanaweza kurekebisha na kufanya mambo mazuri yatakayolinda maslahi mapana ya nchi yetu, watu wake na chama chetu cha Mapinduzi, na watu wote wakawapongeza na kuwaombea kwa Mungu kwa ujasiri mkubwa waliofanya. Au wanaweza kupuuza. Upande wa pili nilikopo mimi siongozwi na utashi wa upande wa pili wa viongozi wetu. Mimi naongozwa na utashi wa kusema na kuisimamia kweli. Na haijalishi uamuzi watachukua upande wa pili, mimi nitaendelea kusema, kusema na kusema tena mpaka pale tutakapofanya marekebisho makubwa kwa yale ambayo tumeyakosea ya kupata wagombea, ujenzi wa chama chetu na kule ukarabati na mageuzi makubwa katika serikali. Haya nitayafanya mpaka yatakapotimia. Nitatumia akili zangu zote Mungu amenipa. Nitamwomba Mungu anipe na akili zake za kimungu zisizochunguzika, moyo wangu wote na nguvu zangu zote. Hii kwangu haina kurudi nyuma. Mtu mwingine akasema watakata mtandao baadaye. Okay, sio tatizo. Yoyote anayehusika na switch ile ya kuwasha na kuzima mtandao, rai yangu ndogo kwake, usiingilie mjadala huu kati yetu na viongozi wetu, utakuja kupata tabu baadaye. Nimefanya utafiti, masaa mawili ya kukata mtandao katika nchi kama yetu unaweza kutugharimu zaidi ya milioni 2 dola za Kimarekani, zaidi ya bilioni 5 fedha taslimu za Kitanzania. Sasa leo unaweza kuwa unakata mtandao ukidhani unafurahisha viongozi fulani fulani, hata kama hawajakutuma. Na kama wamekutuma, wanakutuma kutekeleza amri isiyokuwa halali. Iko siku si moja tutakapokuwa tumenyoosha mstari hivi, tutakufuata utuambie.
Bilioni zetu 5 ziko wapi? Na wakati huo tutakuwa tunasimamia sheria tu na hakutakuwepo na mtu wa kukutetea kwa makosa uliyofanya kwa kuto kuzingatia weledi. Kwa na imani leo mtandao utakuwa wazi, na katika kuboresha mazungumzo haya nimealika waandishi wa habari watatu, ndugu Nyanda, ndugu Balile na ndugu Kelvin almaarufu Zungu. Na nimewachagua kwa sababu watu hawa ama wana fikra zinazojitegemea wao kama watu au wana mtizamo kwa sehemu tofauti na wa kwangu, ili baada ya wasilisho langu wao watakuja kuuliza maswali na maswali yale yatatusaidia pamoja na majibu yangu kwenu wananchi kupima na kutazama, ili tuweze kwa pamoja kuielekeza sio tu serikali na Chama cha Mapinduzi kufanya lililo sahihi litakalolinda, kuendeleza, kuimarisha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wake, lakini pia kwa watu ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi. Tukutane saa 2 kamili usiku leo. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki sana.